Jamii ya Isiolo, ndio maneno ikatokezea. Ndio unaona leo watu hawa MCAs baada wamefahamu ukweli iko wapi,
Wamerudi kwa governor.
wamerudi kwa governor.
Ehe.
Na nafikiri kitu unataka kuniuliza vile vile mnaangalia wewe, unaweza kusema kwa nini una support governor? Mimi nafikiri hivyo ndio pale unaendea. Mimi kama unaendea hapo.
Of course. Of course, lakini tutakuwa tunarudi hapo mtazamaji.
Ameishi Nairobi.
Nairobi.
Sasa ajui mambo ya ukabila. Ajui?
Mambo ya ukabila.
Ajui. Ajui mambo ya ukabila. Yeye anajua tu watu wa Isiolo ni watu wake wamechagua, anafanyia kazi.
Yes. Ehe.
Ruhusa
Ehe.
ya kuongea juu ya Uislamu.
Juu ya Uislamu.
Unafikiria masheikh wengine wako na hiyo certificate?
Ehe.
Masheikh yetu ya zamani certificate ile wanapewa inaandikwa al-ijaza. Inaandikwa the Sheikh Ibrahim, imeandikwa hivyo.
Ibrahim.
Imetoka kutoka Saudia, Madina.
Ehe.
Ile town city ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wamenipa, wanakuja kunitoa wanasema sheikh huyu si sheikh. Kuna wale wajinga wanasema namna hiyo.
Ehe.
Nisiposema vile unataka, nisipokuridhisha, kwani title wewe ndio umenipea?
Hapana.
Wale wanasikiliza, mimi nataka wasikie hapo vizuri.
Ehe.
Hiyo title hao ndio wanipewa, wataninyang'anya. MCAs baada wamefahamu ukweli iko wapi,
Wamerudi kwa governor.
wamerudi kwa governor.
Ehe.
Na nafikiri kitu unataka kuniuliza vile vile mnaangalia wewe, unaweza kusema kwa nini una support governor? Mimi nafikiri hivyo ndio pale unaendea. Mimi kama unaendea hapo.
Of course. Of course, lakini tutakuwa tunarudi hapo mtazamaji. Tuko na Sheikh Ibrahim yuko hapa, ndo tunasema naye hapa moja kwa moja kuhusiana na siasa za kaunti yetu ya Isiolo, especially kuhusiana na jamii yake ya Gari, ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya baadhi ya viongozi, lakini ameeleza pale yanayojiri. Lakini tukirudi, ningependa tuweze kuzungumza kuhusiana na governor. Mbona una support governor by the way? Because you are a staunch, wale watu wanaitwa die hard.
Sasa jambo la kwanza, huyu amefanyia watu wa Isiolo mengi. Kuna wakati alitoa ile jambo alifanya yote.
Ehe.
Jambo alifanyia watu wa Isiolo.
Amefanya yote.
Umekaa Isiolo muda ngapi? Waweru?
Miaka sai 10 na kitu.
Mimi umri yangu yote nilikuwa hapa.
So wewe unajua Isiolo kutoka kwa.
Umri yangu yote ilikuwa hapa.
Ehe.
Watu ya ile another district ya Isiolo, sub county zingine, zamani alikuwa anashotewa maji.
Ehe.
Wanashotewa nini?
Maji.
Wacha nitaje tu moja. Unajua inaweza kuwa wewe unapenda mtu ajili ya jambo fulani moja tu.
Yes.
Jambo moja tu unaweza kuwa unampendea jambo moja.
Kabisa.
Watu wa Isiolo kama wangejua.
Ehe.
Zamani Marti area so county ilikuwa Marti ilikuwa ni division moja. Sericho division nyingine.
Ehe.
Hiyo watu walikuwa zamani wanashotewa maji.
Ehe.
Yaani ikifika tu Julai imefika, August imekaribia namna hii, ni maji. Watabusa.
Ehe.
Magari inarentiwa.
Ehe.
Wanashotewa maji.
Yes.
Saa hii hakuna. Saa hii level ya maji ikienda chini tu ndio natafuta kitu gani inabustiwa naye.
Ehe.
Lakini kama se Madogashe ijawahi kunywa maji, saa hii wako na tap, kila mmoja wako na tap ndani ya nyumba.
Ya nyumba, ya boma.
Ndugu yangu, hiyo ni shida kubwa zaidi. Maji ni uhai.
Yes.
Maji ni uhai.
Ni uhai.
Pale hakuna maji hakuna maisha. Kama hiyo jamaa amefanya, amejenga borehole Kiazio, ametengeneza hiyo shida ya maji akamaliza. Amefanya maendeleo maji afanya?
Amefanya.
Amefanya. Tena jambo la pili, huyu mtu ameishi ndani ya Kenya kutoka udogo yake.
Ehe.
Hata kama ni mtu wa Isiolo, ameishi wapi?
Yes. Kenya.
Kenya. Kenya tunasema yani Nairobi. Sasa huyu mtu ameishi Nairobi. Ameishi Nairobi.
Nairobi.
Sasa ajui mambo ya ukabila. Ajui?
Mambo ya ukabila.
Ajui. Ajui mambo ya ukabila. Yeye anajua tu watu wa Isiolo ni watu wake wamechagua, anafanyia kazi.
Yes.
Hapagui. Afanye nini? Hapagui.
Yes.
Sasa mtu kama hakupagui, anafanya watu wote wawe level moja, yote anaheshimu. Hawezi sema hii ni dini fulani, hawezi sema hii ni dini fulani, hawezi sema hii ni jamii fulani, hawezi sema hii.
Ehe.
Ndio wanafanya nini? Sasa mtu kama hiyo ni mtu ambaye ako sawa kwa watu wote.
Yes.
Kwa jambo hili na zingine ndio na support.
Sasa 2027 unaona namna gani?
Kabla hujafika hapo, kuna watu wengi wananigonga. Wanasema kwa nini Sheikh anaingia kwa siasa?
Oh yes, ilikuwa my last question but ni sawa. Mbona unapiga siasa na ni Sheikh?
Wanauliza kwa nini mtu, dini yetu si kama dini ya wenzetu ambayo Kristo. Dini yetu tunasema siasa ni maisha.
Kabisa.
Dini yetu tunasema nini?
Siasa ni maisha.
Siasa ni maisha. Na kuna siasa duni na kuna siasa ambayo si duni, siasa nzuri. Siasa nzuri dini yetu ina support. Hata ukiangalia mara nyingi vitu masheikh wanahubiri kwa misikiti
Yes.
inagonga wanasiasa yote. Kama sio siasa bwana unagonga. Ukikosea hapa dini na kuguza. Uongozi mbaya. Dini yetu iko mambo inaitwa uongozi ndani ya dini. Sheikh ni kiongozi. Na uongozi iko ndani ya dini.
Yes.
Uongozi kwa wapi?
Ndani ya dini.
Mpaka wa ndugu zangu wengine wakasema huyu kutoka leo sio sheikh. Kwani hiyo title hao ndio walinipea?
Niliona wakisema hivyo si check.
Hiyo title ya sheikh si kitu anakuja unang'oa mtu. Na kuna wale masheikh wengine kidogo kidogo wanasema namna hiyo.
Huwezi nyang'anya mtu.
Wacha nikueleze. Pengine watu hawajajua ile title mimi niko naye. My certificate. My certificate inaandikwa sikiliza hiyo word. Na mimi nataka hiyo ikuje watu wasikilize. Masheikh wengine pia wasikilize. Inaandikwa certificate yenyewe inaandikwa al-ijaza al-alia. Yani nimepewa permit ya hali ya juu kuongea juu ya dini ya Uislamu. Ruhusa ya kuongea juu ya Uislamu.
Juu ya Uislamu.
Unafikiria masheikh wengine wako na hiyo certificate? Masheikh yetu ya zamani certificate ile wanapewa inaandikwa al-ijaza. Amepatwa ruhusa ya kuongea juu ya hii dini. Pili, certificate yangu inaandikwa a Sheikh, the Sheikh Ibrahim. Inaandikwa the Sheikh Ibrahim, imeandikwa hivyo.
Ibrahim.
Imetoka kutoka Saudia, Madina. Ile town city ya Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio wamenipa, wanakuja kunitoa wanasema Sheikh huyu si Sheikh. Kuna wale wajinga wanasema namna hiyo. Nisiposema vile unataka, nisipokuridhisha, kwani title ndio umenipea?
Hapana.
Wale wanasikiliza, mimi nataka wasikie hapo vizuri. Hiyo title hao ndio wanipewa, wataninyang'anya.
Hawezi. Hapana.
Hiyo ni ujinga yote.
Na siasa utaendelea nayo.
Sasa ndio acha ni part of my life. Part of my life.
Your life.
Ni part of ya dini yangu. Yani ni moja katika mambo dini yangu imenifundisha. Uongozi nzuri.
Yes.
Na mara nyingine unachagua mtu, unaangalia kitu fulani tu unasema hii inatosha kuchaguliwe. Kuna mtu 100% ni mzuri.
Hakuna.
Hiyo mimi nafikiri utajibu.
Hakuna mtu ako 100%.
Hakuna mtu 100% ni nzuri.
Kabisa.
Mambo ya Mungu na yeye wachie yeye.
Mungu atadili na yeye.
Atadili na yeye. Kitu ambaye personal kati yake na Mungu yake, hiyo ni yeye na Mungu yake.
Kabisa.
Lakini mambo ya jamii hiyo inatuhusu sisi yote.
Kabisa.
Ndio dini yangu inaniambia uongozi ni part ya dini yangu, na hiyo uongozi naye ni siasa, si ndio?
Kabisa.
Kuna vile mtawacha. Dini yangu inanifundisha nikae na Waislamu, wasiokuwa Waislamu, Wakristo, yule hana dini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na hawa. Ameingia mkataba na Wayahudi. Ameingia mkataba kwa ajili ya town alikuwa anaishi, Wayahudi wanaishi.
Mkataba.
Inaishi na wale ambao wanaabudu jua na mwezi.
Yes.
Na wanaishi Waislamu, wanaishi Christian. Wote wanaishi huko. Akaingia mkataba nao, wanasema hii ni nchi yetu yote.
Yes.
Hii ni yetu yote. Tuchunge adui kutoka nje asituingilie. Hiyo ni siasa mbaya ama siasa mbaya si nzuri?
Kabisa. Nzuri.
Siasa nzuri. Mfano Isiolo, kabila ngapi naishi?
Yote.
Kuna mtu anasema tusiseme hii ni constituent ya hii town, watu wote wanaishi kabila 47 wanaishi ndani ya Kenya. Kuna wale wako na hiyo siasa. Wanasema jina inatuharibu. Wakuja wahamishe watu. Hapo ni Kenya. Wakuja fanya nini?
Wahamisha watu.
Hapo taunini yetu yote.
Kabisa.
Maslahi ya Isiolo tunachunga pamoja. Interest ya Kenya tunachunga pamoja. Sifa ya Isiolo tunachunga pamoja. Sifa ya Kenya tunachunga pamoja.
Kabisa.
Ndio ajili ndio mimi nasema two term.
Two term ya nani? Unajua sasa two term.
Ya Two term ya gavana yangu. Na sasa hii gavana yangu ako na president. Nitasema two term.
Two term wote wawili.
Nitasema two term wawili wote. Yeah.
Okay. Tukimalizia sababu muda nao uko pamoja nasi, nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana 2027 msema two term. Ni nini hicho unaangalia kabisa kabisa unasema sasa governor hapa ni two term? Watu wote si wote of course watamsupport. Kuna wale ambao watamuunga mkono na kuna wale ambao hawatamuunga mkono. Mbona two term? Hiyo imani yote uko nayo, hizo kura ziko hapa namna gani?
Jambo la kwanza, wacha nikueleze ya Garre kwanza.
Yes.
Garre hajawahi kukaa kwa upinzani. Garre Isiolo hawajawahi kukaa nje ya serikali.
Upinzani. Hapendi baridi.
Tunajua manufaa iko wapi?
Iko kwa serikali.
Pale utawala iko. Hatujawahi kukaa nje. Unafikiri tena tukae nje?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Na hiyo ni percentage gani?
Sio ndio nakuja naye.
Hiyo
Sio ndio wakati nilimwambia 98%. Unasikia sasa?
Yes.
Kitu ya kwanza, hatutakaa nje ya serikali. Hatutakaa nje ya serikali.
Nje ya serikali.
Sasa kwa imani gani wewe uko nayo unasema two term? Jambo la kwanza, hakuna upinzani Isiolo.
Hakuna mtu anawezana na governor.
Sasa nani yako hapa? Hebu nieleze ni fulani. Fatuma na MRQ walikimbia pamoja. Juzi alisema mimi sitaki mambo ya governor tena, mimi natoka ndani. Tena karudi ndani. MRQ alikuwa anasema nataka senator. Na sasa tena anataka governor. Anataka nini?
Governor.
Governor. Hakuna msimamo.
Amesema anataka kushindana na governor.
Sasa hebu nieleze, unajua wewe unasema hapo ndio mimi nitatoboa, ndio mimi nitasimama. Je, Fatuma alijibu wewe, tuliona tu ndani ya clip. Ulishindwa ku run budget ya assembly, uliona tu ndani ya clip. Umeshinda ku run assembly. Utarun hiyo pesa county unaweza hivyo ndio aliuliza MRQ. Unaweza ku run county namna gani? Hivyo ndio aliuliza.
Yes.
Ni kuonyesha kitu ya kwanza, hawataenda mrengo moja. Pili, jana umeona Waborana vile wametoka. Waborana wako ndani ya serikali. Waborana Wako ndani ya hii serikali.
Wako ndani.
Hata yule jana alikuwa anapinga, leo hako hapa. Kwa ajili jamaa hapagui. Jamaa hapagui.
Habagui.
Na tena hakuna upinzani. Unajua kusema fulani ndio ako strong kutoka hapa. Fulani ndio strong. Nasema hapo kweli nitaenda wapi, nitaenda wapi, utaangalia huko na huko. Lakini wakati hakuna upinzani, wewe unakuja tu unasimama. Si mambo ya kusimama. Unaangalia namba, huyu ako nani, ako na namba. Ndio utakuwa hapo. Na sasa namba yako wapi?
Iko kwa governor.
Tusiangalie watu 10 naletwa pamoja na hao watu. Mimi sasa kutaja jina kwa ajili mara mingi ambao unataja watu usitaje watu. Hao watu. Wale wanakuja mbele ya clip ya media. Wanakuja kama group.
Yes.
Hebu nieleze, katika utapata umechukua Meru moja ama wawili, Turkana moja wawili, angalia impact ya hiyo mtu ndani ya hiyo jamii. Ile mtu alichukua. Pengine mtu hata wakati haya mbele hajajenga Guyo. Hajajenga Abdi Ibrahim Hassan. Sasa hata po asiposema mimi sikujengi. Na hawa hawa tu ni wale walikuwa wametolewa jina ya dini na dini. Tukatae. Ni hawa tu. Na wale ambao walikuwa pamoja nao wamerudi. Mmoja hawa ni former governor yetu ambaye
Doyo.
Doyo. Ako wapi sahi? Ako na Guyo.
Okay.
Ako na Guyo.
Kabisa.
Sasa upinzani iko wapi? Hakuna upinzani. Hakuna upinzani.
Yes.
Yeah.
Okay. Tumalizie sababu mvua nayo ndio hii.
Sawa, asante.
Asante, neno lako la mwisho kwa sekunde 30 hivi.
Okay. Ninaomba jamii ya Isiolo. Jamii tuweke interest yetu nyuma. Tuangalie interest ya jamii ya kaunti ya Isiolo, wale wakaji wa Isiolo. Saa hii bado tuko katika hali ya ujenzi ya taifa. Tunataka tujenge kaunti yetu, tushikamane. Tusilete uadui saa hii. Na tusitafutie watu kazi. Unajua mara nyingi mtu anaenda kwa president, wanatafutia mtu kazi. Wanatafutia nini?
Mtu kazi.
Huyu rudisha upande hii. Fanya hao wasikilizane.
Hiyo ni kutafutia mtu kazi.
Yes.
Na ni mtu mmoja.
Ehe.
Tuangalie interest ya Isiolo ambayo inatuleta pamoja. Ukitaka kupiga kesho, unataka kujenga sheitani yako kesho, unataka kujenga gavana yako nyingine pengine kesho, unataka kujenga seneta yako, hiyo ni wakati yake.
Yes.
Saa hii haijafika. Saa hii president yeye ndio president, governor yeye ndio governor, kama senator Fatuma yeye ndio senator.
Ehe. Ehe.
Hutatoka. Unaona Isiolo kampeni imeanza kitambo sana, yaani kuisha tu ingine imeanza.
Yes.
Sasa nafasi ya women rep watu wanapigana juu, MP watu wanapigana juu, senator watu wanapigana juu.
Ehe.
Hii vita Isiolo kila mmoja anasema tunataka governor, ndio wanapigana juu. Hii vita Isiolo ni interest, kila mmoja anataka governor.
Ehe.
Mimi nasema nataka governor.
Ehe.
Unagonganisha watu.
Ehe.
Jameni, saa hii si wakati wake.
Yes.
Si tumewajua nyinyi wote. Unataka kusema mimi sijui Fatuma? Unataka kusema mimi sijui MRQ?
Ehe.
Najua wote. Hata wale hawajitokeza. Halaki alisimama mbeleni, si ndio? Bari alisimama.
Alisimama.
Wote tunawajua.
Yes.
Hakuna mtu mgeni. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Hakuna mtu mimi sijui. Hakuna mtu. Kuna moja ako nje tunaambua. Sita kutaja jina. Na sita kutaja title yake kwa ajili nikitaja title itajulikana.
Eh.
Sita kutaja title.
Yes.
Tunajuana.
Ehe.
Na Kiboro anasema kusema tunajua, mimi nakujua ama wewe unanijua, si kutukana. Si tunajuana.
Yes.
Sisi tunafanya nini?
Unajuana.
Jina upinzani haina maana. Haina maana.
Maana.
Ukiona kweli mtu amekosea, siwezi mwambia usichallenge Governor Guyo.
Ehe.
Akikosea challenge yeye, ndio tupate huduma.
Kabisa.
Tupate nini?
Huduma.
Ajirekebishe. Sio namna hiyo?
Kabisa.
Mtu ajirekebishe. Ukiona amekosea, sema hapo ile ambayo kuna hakika.
Yes.
Ile uko na nini?
Hakika.
Hakika 100%. Hata unaweza kuchukua kitabu na uwape.
Yes.
Challenge yeye. Ufanye nini?
Challenge.
Umchallenge.
Eh.
Lakini ile ambaye huna hakika tu ajili ya upinzani, unachafua mtu jina, haifai tuchafuane jina.
Kabisa.
Tuchunge heshima ya kila mmoja wetu. Saa hii tuko katika wakati wa maendeleo. Jameni, tujenge Isiolo yetu pamoja, tujenge Kenya yetu pamoja, tuwe tunapendana, na siasa isifanye tunachukiana.
Kabisa.
Siasa ni kitu inakuja yani election ni kitu inakuja inarudi, inaenda inarudi, inaenda inarudi, lakini sisi tutakaa pamoja kila siku.
Inaenda, inaisha. Ehe. Kabisa.
Tuwe tunakaa kwa mapenzi, ilikuwa tunapendana, jamii ya Isiolo wote, bila kuangalia kabila, bila kuangalia lugha, bila kuangalia dini, tukae kama watu moja, tujenge Isiolo yetu pamoja.
Kabisa. Asante sana Sheikh, 2027 unasimama gani kiti? Wewe si ni mwanasiasa kabisa. Unasimama kiti gani?
Hiyo wacha ni nyamazie sasa hii. Nisisumbulie mbele baadaye naomba leta kitu.
Hutaki kuitisha kitu kidogo?
Hapana.
Watakusumbua.
Watanisumbua.
Sawa sawa.
Wakati bado nisitangaze interest yangu saa hii. Yeah.
Bado ni mapema.
Bado ni mapema.
Lakini niona kama utaingia mahali, lakini yote utatuambia hiyo time.
Wakati ikifika tutawaeleza, hakuna siri.
Kabisa.
Hakuna siri, tutawaeleza wakati huo. Yeah.
Sawa sawa.
Nisiposimama nijenge mtu naye nitajenga mtu.
Yes.
Kama nitasimama nitaonekana wakati huo.
Nikisimama utanijenga.
Lakini Waweru, unajua tukijuana niona Waweru mtu mzuri. Unajua sasa ile kazi mimi nimekujulia ni ya media.
Ehe.
Uwe mwaminifu kwa media. Uwe mimi najua Waweru kwa kazi yake ni kuleta information.
Mwaminifu.
Kama unaletaga unaandikaga ripoti ya uongo. Unakaa tu una create yako, unafuata mtu mmoja anaandikia tu.
Ehe. Ehe.
Unapata mtu fulani wewe unafuata unamwandikia. Ajili ya kuridhisha, sijui umeajiriwa, sijui ama nini. Unafikiria hatujakujua? Tumekujua.
Kabisa.
Lakini Waweru mpaka sasa hatujaona chochote inachafua CV yako.
Kabisa.
Wewe kwa upande hiyo, wewe kwa upande hii, kwa kila moja, hata ukiuliza swali ujibu, unasema endelea.
Ehe. Ehe.
Wewe ni wote.
Mimi ni wa wote.
Wewe ni wote.
Kabisa.
Pengine hata unaweza kwamba kwa nini ulikaa na Sheikh umeandika kwake. Wewe kwa upande yote.
Iko kila mahali.
Wewe kwa kila pali.
Kabisa.
Na hivyo ndio natakana. Hivyo ndio natakana.
Okay.
Tunasema wenzetu, yani kupingana isifanye tunachukiana.
Kabisa. Okay.
Pinge mimi kwa haki, pinge mimi kwa haki, lakini usinichukie.
Aha. Kabisa.
Nikikosa, chukia kitendo yangu, lakini usinichukie personally.
Ehe. Kabisa.
Usinichukie mimi, usichukie dhati yangu.
Ehe.
Lakini ile kitendo mbaya kama mimi nimefanya, chukia hiyo mbaya.
Ehe. Kabisa.
Very true.
Lakini usichukie mtu binafsi. Yeah.
Okay. Sawa sawa Sheikh, asante sana sababu ya muda wako.
Asante.
Nitakutafuta tena mambo ikichipuza, look for you ndio tuendelee kuzungumza sababu muda nao tunajua tukiongea tutaongea the whole day.
Aye. Sawa. Bas sawa.
Hiyo kidogo tu ambayo tumeongea tutashare tuone vile maneno itakuwa.
Asante. Asante. Bas sawa, tunaombea watu wa Isiolo wote. Mungu abariki watu wa Isiolo.
Yes.
Atupatie mvua ya baraka. Atupatie amani. Na wizi ya ng'ombe ile tuko nayo zaidi ni hiyo.
Yes.
Mungu atulinde kutoka hiyo. Na wale wanaenda kwa mambo ya uwizi, Mungu atatajirisha hawa. Unajua Mungu ako na uwezo.
Kabisa. Kabisa.
Atoe katika hiyo mambo ya uwizi, Mungu afanye wawe tajiri. Mungu afanye watosheke.
Yes.
Mungu apatie kitu, kazi ama jambo ambaye hawa watajisaidia nao, ndio wasirudi kwa mali ya wengine. Hivyo ndio tunaombea hata hawa.
Kabisa.
Asante. Ya mwisho nitaka kusema hivi, natoa nasiha kwa viongozi. Muweke interest yenu nyuma, muweke interest ya jamii mbele. Muwe nyote mnashikana pamoja, mfanyie watu wana Isiolo kazi. Utofauti ambayo iko kati yenu muongojeni ya 2027. Lakini kwa saa hii nasiha yangu kwa kila mmoja, vile governor siku nyingine alisema mimi nitatafuta dada yangu Fatuma. Akasema ndugu zangu zote ile ma MCA tuko tushikamane pamoja. Naambia wote kuanzia governor, kwa senator, MPs, MP upande mbili yote na MCAs wote kwa ajili ya huduma ya watu wa Isiolo. Muache interest yenu muweke kando, utofauti yenu muweke kando, mkuje kwa ajili ya interest ya jamii ya Isiolo, mkuje pamoja mshikamane. Msipofanya hivyo, mkienda kwa interest yenu, jamii itawaona. Waseme hii watu wako kwa interest yao. Kwa hivyo hiyo ndio nasiha yangu kwenu wote, utofauti wenu wekeni kando, mshikamane. Muda ikifika, kila mmoja ajue vile atatafuta kiti chake. Nasema hapo, Mungu awabariki, asanteni.
Asante. Naam, tunakomea hapo mtazamaji wa Headmaster Networks. Leo tulikuwa tunasema na Sheikh Ibrahim Kabale, si ndio? Ni hivyo?
Ni Ibrahim Gabale, Gabale, G A B A L A, Ga.
Gabale.
Yeah.
Yeah, sawa sawa. Gabale inamaanisha nini?
Ga, ni jina, I don't know.
Ni jina tu. Okay. So tunakomea hapo na tunashukuru pia Bishop Lokati Cafeteria sababu ya kutupatia hii space kuja kuwa na mazungumzo yetu. Tutaendelea kuwa na mazungumzo zaidi, tutatafuta governor, tutatafuta women rep, tutatafuta senator, tutawatafuta wote. Na kama kuna mtu yeyote ambaye angependa kuja kuzungumza hapa, unaweza kusema nasi kupitia nambari ambazo ziko hapo chini. Kwa hivyo tunashukuru sana hapa. Bishop Lokati Cafeteria iko opposite Gateway hapa tu mjini Isiolo, katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo Town ama Marsabit pale. Msikilizaji, ukifika tu hapo Gateway ama opposite Pente ama ndani ya Catholic, ukifika hapo ulizia Bishop Lokati Cafeteria, utaweza kuonyeshwa. Kuja hapa kama una mkutano wowote, kama uko na wedding, kama uko na chochote ambacho unataka kufanya, kusherehekea nini, mikutano ya kisiasa, hakikisha unakuja hapa ndio uweze kupata huduma za hali ya juu. Hadi kufikia sasa sina la ziada ila kushukuru sababu ya kutazama Headmaster Networks. Nasema na Headmaster jioni ya leo. Asante Sheikh, tuko pamoja.
Point moja. Sawa.